Tumsifu Yesu Kristu. The Servant Media inakuletea masomo ya kila siku na mimi msomaji wako Patricia Audatus Singu. Iwapo hujasubscribe, karibu subscribe ili uwe wa kwanza kupata masomo haya. Jumamosi ya tarehe 6 mwezi wa 11 2021, juma 31 la mwaka wa Kanisa. Somo la kwanza linatoka Warumi sura ya 16 aya 3 mpaka ya 9 na aya 16 na aya 22 mpaka 27. Nisalimieni Priska na Akila, watendakazi pamoja nami katika Kristo Yesu, waliokuwa tayari hata kukatwa kichwa kwa ajili ya maisha yangu, ambao ninawashukuru, wala sio mimi tu, ila na makanisa ya mataifa yote pia. Nisalimieni na kanisa lililomo katika nyumba yao. Nisalimieni Epaineto mpenzi wangu, aliye malimbuko ya Asia kwa Kristo. Nisalimieni Mariamu aliyejitaabisha sana kwa ajili yenu. Nisalimieni Andronika na Yunia, jamaa zangu waliofungwa pamoja nami, ambao ni maarufu miongoni mwa mitume, nao walikuwa katika Kristo kabla yangu. Nisalimieni Ampliato mpenzi wangu katika Bwana. Nisalimieni Urbano mtendakazi pamoja nami katika Kristo, na Stakisi mpenzi wangu. Salimianeni kwa busu takatifu. Makanisa yote ya Kristo ya wasalimu. Mimi Tertio niliandika waraka huu, na wasalimu katika Bwana. Gayo mwenyeji wangu na wa kanisa lote pia awasalimu. Erasto wakili wa mji awasalimu. Na Kwarto ndugu yetu. Sasa na atukuzwe yeye awezaye kuwafanya imara sawasawa na Injili yangu na kuhubiriwa kwake Yesu Kristo, sawasawa na ufunuo wa ile siri iliyostirika tangu zamani za milele, ikadhihirishwa wakati huu kwa maandiko ya manabii, ikajulikana na mataifa yote, kama alivyoamuru Mungu wa milele, ili waitii imani. Ndiye Mungu mwenye hekima peke yake, utukufu una yeye kwa Yesu Kristo milele na milele. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati. Kiitikio: Nitalihimidi jina lako, e Bwana. Kila siku nitakuhimidi, nitalisifu jina lako milele na milele. Bwana ndiye mkuu, mwenye kusifiwa sana, wala ukuu wake hautambulikani. Kiitikio: Nitalihimidi jina lako milele, e Bwana. Kizazi kwa kizazi kitayasifu matendo yake, kitayatangaza matendo yake makuu. Nitaifikiri fahari ya utukufu wa adhama yako na matendo yako yote ya ajabu. Kiitikio: Nitalihimidi jina lako milele, e Bwana. E Bwana, kazi zako zote zitakushukuru, na wacha Mungu wako watakuhimidi. Wataunena utukufu wa ufalme wako na kuuhadithia uweza wako. Kiitikio: Nitalihimidi jina lako milele, e Bwana. Injili inatoka Luka sura ya 16 aya 9 mpaka ya 15. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, jifanyieni rafiki kwa mali na udhalimu, ili itakapokosekana wawakaribishe katika makao ya milele. Aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia, na aliye dhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa pia. Bali kama ninyi hamkuwa waaminifu katika mali ya udhalimu, ni nani atakayewapa amana mali ya kweli? Na kama hamkuwa waaminifu katika mali ya mtu mwingine, ni nani atakayewapa iliyo yenu wenyewe? Hakuna mtumishi awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana ama atamchukia huyu na kumpenda huyu, Ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Basi Mafarisayo, ambao wenyewe ni wapenda fedha, waliyasikia hayo yote, wakamdhihaki. Akawaambia, ninyi ndinyi mnaojidai haki mbele ya wanadamu, lakini Mungu awajua mioyo yenu. Kwa kuwa lililotukuka kwa wanadamu huwa chukizo mbele za Mungu. Injili ya Bwana. Mwenye heri Yohane Maria Mae Bikira, utuombee. The Servant Media inakutakia siku njema na Mungu akubariki.